Mwambie Mungu umetenda dhambi ya kusamehe. Tena asisikie jirani yako, Mungu asikie huko ndani, na uitaje hiyo dhambi uliyoitenda. Mwambie, nasema hivi, usitaje jirani yako asikie. Wewe sema kwa ndani mwenyewe, maana unajua, unajifahamu. Dakika hizo chache naomba utulivu na twende mbele za Bwana, na baada ya hapo nitakwenda kuomba. Naomba uombe kwa kumaanisha kutubu dhambi iliyo ndani ya moyo wako, usijihesabia haki. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli yake haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuondolea na udhalimu wote. Ninahitaji Mungu asikie maombi yako na mahitaji yako, lakini kusiwe na kizuizi moyoni. Kama kuna mahali hujasamehe, samehe tu. Kama kuna mahali umeumiza ukaapa sitasamehe, naomba uponyaji wako, uhitaji wako unafunguliwa na kutamka nimesamehe kuanzia leo. Huyu Mungu ni mwaminifu mno. Huwezi ukabaki katika eneo hilo tena. Tamka tu. Yaani kutamka hivyo Mungu amefanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu unaishi. Haufananishwi na yeyote. Jina lako linapita magonjwa, jina lako linapita shida zote zilizo ndani ya watoto wako waliosimama mahali hapa. Jina lako ni kuu mno katika mataifa. Jina lako linapita uganga na uchawi ulionuizwa kwa watu ambao miongoni mwao wako hapa. Jina lako ni kuu mno. Nauliza uweza wa jina la Yesu Kristo pekee ambalo linakwenda kumwinua aliyeinama, linakwenda kukutana na hitaji la watoto wako, wengine kwa ajili ya biashara zao. Upo Mungu, ninakusii jina la Yesu likasimame kwenye hiyo biashara. Bwana, tenda jambo jipya kuanzia majira ya leo. Kama kuna madeni hayajalipwa, kwa neno lako natangaza kulipwa kuanzia leo, kwa utukufu wa jina lako Mungu liye hai. Machoni pako kuna waliosimama wanatarajia kuajiliwa, hawaoni mlango, hawaoni mpenyo. Ninauliza uwezo wako Mungu wetu, wewe ambaye ulitoa kibali wakapata elimu hiyo na wanatafuta mahali ambapo itakuwa faida kwa kanisa, faida kwa taifa. Ninauliza mkono wako uinue mahali ambapo kuna kizuizi cha ajira hiyo. Ninauliza neema ya pekee watumishi wako wapate kuajiliwa waliosimama kwa ajili ya ajira. Mungu mwema, ninakuja mikononi mwako. Wako watu wanasafiri ya Bwana, ninauliza mkono wako juu ya safari hizo. Shetani amejipanga kwa ajali nyingi na kukatisha maisha ya watu na ndoto za watu. Ninainua matumaini katika safari hiyo, akasafiri salama na kurudi salama. Na miongoni mwako Mungu kuna watoto wako ni wagonjwa, wameteseka kwa muda mrefu na hata hawaoni tumaini, kuombewa hawaoni tumaini, lakini kila eneo hawaoni tumaini. Ninauliza uweza wako uliosimama na taifa la Israeli wakati wanatoka kwenye utumwa, kwenye mateso, kwenye kilio. Magonjwa haya yamefanyika msiba ndani ya watu hawa, nami nauliza uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa hayapo tena, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, kwa mamlaka ulionipa, ninainua mikono yangu, nainua mkono wangu, ishara ya kuweka juu ya mgonjwa aliyesimama mahali hapa, na uponyaji ukatokee mara, akauone uzima, ukuu wako Mungu udhihirike ndani yake kwa aliye mgonjwa. Natangaza uzima kila mahali palipo na magonjwa, mimi natangaza uzima. Wewe shetani ulitangaza magonjwa, ulitangaza mauti, natangaza kupona, natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu. Nguvu yako Yesu ipite, nguvu yako Yesu ipite, nguvu yako Yesu ipite juu yao walioonewa na shetani na majini. Ninyi majini mliokaa ndani ya mili ya watu na kuwatumikisha kwa namna moja ama nyingine na kuzitesa familia hizo, ninawaamrisha achia hiyo mili. Utukufu ni wa Bwana. Toka, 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 toka.
Toka, toka, toka. Kila mahali shetani umesimama, sikia sauti hiyo. Liko jina la Yesu lipitalo majina yote. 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 Liko jina la Yesu lipitalo majini. Liko jina la Yesu lipitalo maruhani. Liko jina la Yesu lipitalo subiani. Liko jina la Yesu lipitalo makata. Liko jina la Yesu lipitalo maruhani. Liko jina la Yesu lipitalo vipande. Liko jina la Yesu lipitalo maimuna. Liko jina la Yesu lipitalo maruhani. Liko jina la Yesu lipitalo kisimba. Liko jina la Yesu lipitalo nguvu za uganga na uchawi. Liko jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Linapita majina yote, linapita uganga na uchawi, linapita magonjwa yote, linapita mizimu yote. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Ninatangaza jina la Yesu kwenye malango haya. Natangaza jina la Yesu kwenye magonjwa. Natangaza jina la Yesu kwenye magonjwa. Natangaza jina la Yesu kwenye utasa. Ninatangaza jina la Yesu. Ninatangaza jina la Yesu kwenye utasa. Ninatangaza jina la Yesu kwenye uonevu. Ninatangaza jina la Yesu. Sikia shetani, hakuna mahali utakaa. Sikia magonjwa, hakuna mahali utakaa. Sikia neno la Bwana. Sikia utasa, hakuna mahali utakaa. Linata mtoto. Bwana na Mungu wa mbingu na nchi akupe. Liko jina la Yesu linaloumba watoto ndani ya watu. Liko jina la Yesu linaloumba watoto na kizazi. Ninakiponya kizazi hicho, ninaponya tumbo hilo likabebe ujauzito kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu akasimame na wewe. Ninakutukuza mfalme uliye hai, wewe utabaki kuwa Mungu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Umeinuliwa zaidi, hakuna aliye kama wewe Mwokozi. Nakupa sifa, unastahili sifa na heshima. O Yesu, pokea utukufu we Bwana. Nasimama kinyume na magonjwa kifuani kwa neno la Bwana. Ewe kifua, nisikie neno la Mungu. Nasimama kinyume na madonda ya tumbo. Aliyesimama malango haya, aliyesimama mbele ya mfalme wa falme Yesu Kristo akiwa na madonda ya tumbo, mimi natangaza kupona kuanzia leo. Hakuna madonda hapo tena. Jina la Yesu limesimama. Mfalme wa utukufu amesimama kuliponya hilo tumbo. O Bwana, naomba uonekane. Wewe ni Mungu mwaminifu, onekana kwa ajili ya hiyo ndoa. Wewe ni Mungu mwaminifu, onekana kwa ajili ya huyo mtoto. Wewe ni Mungu, onekana kwa ajili ya huyo uchumba. O Yesu, tembea. Wewe ni Bwana, pokea sifa na heshima. Unastahili kuinuliwa, hakuna mwingine. Sifa na utukufu nakupa wewe, maana vyote ni vya kwako. Pokea, unastahili. Asante Bwana kwa muujiza mkubwa uliouachilia kwa ajili ya watakatifu wako na watoto wako. Libarikiwe jina lako, kwa kuwa Mungu unatenda mambo makubwa zaidi ya taratibu za kibinadamu. Ninakutukuza, utabaki kuwa Mungu. Kwa utukufu wa jina lako, pokea heshima. Matendo yako ni makuu, yanatisha kama nini. Sifa ni za kwako, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba na kutukuza Mungu wetu aliye hai. Amen. Amen. Haleluya. Nenda kwa amani, Mungu amesikia.